Tunauonaje mchezo Chimi, na nini ambacho kimetokea, na pengine tupate general awareness ili yule anayesikiliza pia aweze kupata kile ambacho anatarajia kukipata, by the way.
Kinachoeleweka.
Na maelezo haya pia yatakuwa baadaye kwenye YouTube. Kwa wale ambao hawajapata nafasi basi wataweza kuona maelezo haya kile ambacho kimeendelea.
Yeah. Nafikiri baada ya mechi kuisha kumekuwa na maswali mengi ya watu kujua kwamba nini ni nini, kwamba penalty zimeisha baada ya kucheza zile penalty tano za kwanza zikaisha, zikafuata penalty za pigo moja moja, wachezaji wakakamilika, na baada ya hapo wakaanza kurejea. Sasa kwenye kurejea ndiko ambako kumeleta mkanganyiko, watu wengi wanashinda kuelewa. Mara mwingine anasema ni 5-5. Unajua tulikuwa tunatangaza mpira, hatukuwa ndani ya pitch, tulitamani ama tulijua kwamba mwamuzi kuna namna ambavyo ametafasiri kwa kuzungumza na kwa maana makapteni wa timu zote mbili ili wajue kwamba nini kinafuata baada ya kuwa 90 zimeisha. Matuta yamekamilika 5-5, 11 11 wamecheza, what next, kwamba nini kinaendelea. Hii sio kanuni ila ni sheria kwenye kudetermine the win of the game, tunasema mshindi wa game, wa mchezo.
Kuamua mchezo.
Kanuni ama mini sheria inasema endapo ikitokea kama 11 11 wamekamilika, kinachofuata na watu wamecheza wachezaji 11 wameisha, wanaofuata ni wanarudia kucheza. Utaratibu utaendelea wapigo moja moja, kwamba ukipiga shuti ukipata tunaendelea, mkimaliza mnakwenda kwenye mwingine anapiga mpaka
Ndio.
Naam.
hata kama ni penalty 100, ila atakayekosa mmoja ndio mechi inafanyaje,
Akose mmoja.
Na inaishia hapo, yes.
inakuwa imeisha hapo. Kwa hiyo maana yake sasa, kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu, ukienda kusoma zile kanuni kwenye zile sheria inaelekeza sehemu ya kuamua mshindi wa mchezo, zinasema ni kwamba kwa matokeo ambayo yametokea uwanjani, maana yake ni kwamba Azania anapata sifa ya kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa nini? Kwa sababu alienda akapiga penalty ya mwisho ya 11 kwa upande wake, alikuwa ni Bahati Songoma.
Naam.
Si ndio? Ilikuwa ya 12 baada ya 11 kuisha.
12 ya.
Ya 12 alienda kucheza Bahati Songoma akapata. Iliyofuata ilikuwa ni penalty ya Mwita Marcelo, Neymar alienda kucheza mkwaju wa penalty akakosa.
Akakosa.
Kwa maana yake ilikuwa ni pale mechi imefanyaje?
Imeisha tayari.
Mechi imeisha. Bingwa amesha, mshindi ameshafanyaje?
Ameshapatikana.
Ameshapatikana. Kwa tafasiri hiyo ni kwamba mshindi ni nani? Mshindi
Ni Azania.
Azania.
Azania kwa tafasiri.
Kwa tafsiri.
Yes.
Lakini kulikuwa na wakati wanakwenda kupiga mikwaju ya penalty ile baada ya 12 12, si ndio?
Na
Yeah.
Referee labda aliwaeleza wachezaji wa timu zote mbili kwamba nini ambacho kinakwenda kutokea kule, kwa sababu nafikiri sintofahamu imekuja kutokana na wale ambao walikuwa kupiga penalty walidhania kwamba walizungumza nini wakati wanaenda
waliambiwa walizungumza nini mapema
Kwenye mchezo.
kule.
Na sasa shida ambayo inakuja pia, mimi nilikuwa natangaza mpira, hakuna majadiliano kwenye sheria.
kwenye mchezo. Naam.
Unajua kanuni inabadilika, but sheria haiwezi kubadilika. Yaani haiwezekani mwamuzi exact, yani haiwezekani mwamuzi uibadilishe sheria.
Hakuna compromise kwenye sheria.
Ndio.
Hata uambie wale makapteni kwamba jamani, maana yake kosa itakuwa sio la players. Kosa inakuwa la mwamuzi kwenye kuitafsiri nini sheria. Kwa sababu mimi nilimuona ni kama mwamuzi alifanyaje?
Alimaliza mchezo.
Alimaliza mechi. Sio, umenielewa? Na wakati natangaza mpira mimi nilisema kwamba hii penalty inaenda kupigwa, kama akishinda tunaendelea, ila kama akikosa maana yake game inafanyaje? Inakuwa imeisha. Niliona mwamuzi amemaliza game.
Ameua mechi.
Sasa sikujua kitu gani kilitokea, zikatokea discussion sasa.
Ndio.
Kati ya wasaidizi wake wakaanza kujadili hali iliyopelekea ile hali iliyotokea. Sasa nafikiri wachezaji maana hao wanasema penalty tatu zinaongezwa, mara wanasema si penalty tano zinaongezwa, mara wanasema hivi, kitu ambacho kimesababisha, kwa sababu tuko pale ni ngumu kuifanyia decision, uweze ukaanza kuizungumza wakati anayetafasiri sheria tunaamini ni mwamuzi.
Yes. Yuko ndani.
Si mmenielewa vizuri? Tunaamini ni mwamuzi ndiye ambaye anaweza kuwa na final say ya kusema kwamba nini kinafanyika, but sheria haiwezi kubadilishwa. Kanuni inaweza kubadilishwa, kwamba ndio maana unakuta kwenye substitutions yawezekana mashindano mkaweka kanuni yenu kwamba kwa sababu kanuni inasema ni substitution labda tatu kwa sasa, kwa sababu ya COVID kuna utaratibu uliouweka, lakini mnaweza mkabadilisha. Hizo ndo kanuni za mashindano kwamba bana, tunataka tubadilishe hiki, tufanye hiki, but sheria hasa inayofanya decision, inayofanya maamuzi ni ngumu kuibadilisha. Kwa hiyo au actual Azania amefuzu robo final.
No compromise kwenye sheria, tunarudi sio muda mrefu.